Ambapo tukianzia, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye kwa pamoja na balozi wa India nchini Sandeep Arya wamezindua tamasha la utamaduni wa India liitwalo Namaste Tanzania litakalotarajiwa kuanza kesho mpaka Novemba 26 mwaka huu katika mikoa minne hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Balozi wa India Sandeep Arya akizungumza na hadhira iliyomjumuisha Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi wakati wa uzinduzi wa tamasha hilo la Namasta Tanzania lenye maana ya habari Tanzania, amesema hiyo ni hatua kubwa katika mashirikiano ya muda mrefu baina ya nchi mbili hizo, kwa kuwa utamaduni ni mmoja wapo ya nyanja kubwa katika kuunganisha watu kutoka kariba mbalimbali za maisha. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kwa upande wake amesema tamasha hilo litakuwa ni fursa nzuri kwa upande zote mbili kubadilishana uzoefu wa Tanzania, kujifunza kutoka kwa wenzao wa India wenye utajiri wa utamaduni. Aidha amesema Waindia pia watajifunza utamaduni za Mtanzania na kuongeza kuwa Watanzania wanatakwenda India kwa tamasha kama hilo.
Kama
Jumla ya vikundi sita kutoka nchini India vinatarajia kushiriki tamasha la Namasta Tanzania linalotarajia kwenda pia katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Tanga, Dodoma, Mwanza, Mbeya na Zanzibar, huku miondoko ya classical dancer, folk dancer, music band, Sufi music na dance drama inayotambulisha mgawanyiko wa utamaduni wa jamii mbalimbali za India ikihusika. Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.